Shalom baba, shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Anna Mbakile, nimetokea Geita.
Ndio. Geita.
Ndio.
Umefahamu vipi hapa kutoka Geita?
Nilipafahamu kupitia binti yangu Lilian ambaye yuko Bagamoyo Mapinga.
Ndio.
Na yeye nafikiri anasema alikuwa amesali hapa mara mbili kupitia ushuhuda wa binti moja wa mchungaji kutoka Karagwe aliyefunguliwa mahali hapa, mkamtafutia na shule ya kusoma.
Sawa. Oh, yule anasoma Grace. Hebu mpigie Yesu makofi. Amen.
Kutoka Geita niliambatana na binti yangu Alinda, naomba aje hapa.
Yuko wapi bwana? Alinda.
Huyo binti tulifika hapa tarehe Jumapili ya tarehe 8.
Changamka Alinda mwaya. Piga Yesu makofi wakati Alinda anakuja. Wow. My God.
Tulifika hapa madhabahuni, ilikuwa siku ya Jumapili ya tarehe 8 alfajiri.
Kwenye aliona ushuhuda ule dada alivyofunguliwa hapa, akawashauri na nyinyi mkaja.
Alitupigia simu tarehe 7 asubuhi majira ya saa 3, akaniambia, mama, mdogo wangu atafunguliwa kupitia madhabahu
Akasemaje? Goba.
ya Goba. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Daniel Joshua, kwa sababu na kijana wangu mdogo anaitwa Danieli.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikajua nguvu ya Danieli, nikasema hapo
Danieli moja kwa moja.
ndio.
Sawa. Haya, Mkafunga sasa safari kutoka Geita.
Tukafunga safari hiyo siku kwa sababu shetani hakutaka.
Shetani huwa hataki chochote.
Kuna mabasi
Mwambie jirani yako shetani hataki chochote. Hana namna.
yanayoanzia pale Geita mjini kuja hapa Dar. Mengine yanatoka alfajiri, mengine yanatoka saa 10 jioni. Lakini ndani ya mabasi matano tulikosa nafasi hiyo siku. Ya tungeanza safari hiyo tarehe 7. Kwa hiyo ikabidi tuvuke tupitie Mwanza ili kuwahi, kwa sababu alisema hiyo Jumapili ndio ilikuwa na wana wa Asaf.
Sawa.
Na tunajua Mungu anafanya katika sifa.
Wow.
Basi tulifika mahali hapa alfajiri saa 9, mchungaji kiongozi akawa ametupokea, tukalala mle.
Oh. Sasa mtaelewa ni muhimu kiasi gani kuwa na hostels hizi.
Now you'll understand why we need Lord Jesus.
Hebu sema Bwana Yesu, wewe unatoa vyote na hili limeisha.
You are the one who gives it all. And this is finished.
Amen.
Amen.
Haya, twende kazi.
Baada ya kufika, kwa sababu tulikuwa tumechoka sana, tukalala pale. Kumbe nakuja kushtuka ile saa 1 asubuhi binti yangu ameondoka. Nafikiri kuna niliowashirikisha hapa,
Wala hapajui popote
ni mara yake ya kwanza kufika Dar.
na ameshatoroka.
Akatoroka. Kuna mtumishi mmoja ndiye akawa ameniambia niandike jina lake nililete pale madhabahuni. Na nilipofika sikuliweka tu, nilipiga magoti pale nikawa nimemwambia Mungu, sitaki aibu. Nikiaibika tunakuwa tumeaibika wote. Huyo binti arudi. Kwa hiyo niliingia kwenye ibada kwa uchungu, niliomba nikaomboleza. Na majira ya saa 4 hivi nilikuwa nimemtumia dada yake meseji kwamba Alinda ametoroka. Sasa kule wakawa wamechanganyikiwa, lakini mimi moyoni nikawa na amani. Tumesali hiyo ibada, tumeimba, tumemtukuza Mungu. Ile tunakwenda kumalizia, ndio nikawa nimepigiwa simu na mtu, simu ngeni ikaingia. Ndio nikasikia sauti yake anasema, mama, ongea na huyu mwenye hii simu. Kwa kweli moyoni nikasikia amani. Baadaye ibada ilivyoisha, nikapita upande huu, yule binti yangu alikuwa huku, tukatoka nje tukawa tumewasiliana naye, kwa sababu mimi maeneo aliyoniambia sipafahamu. Alituambia nafikiri huyo dada aje, Lilian njoo hapa ili ueleze mahali ulikomfuata. Kwa hiyo akawa amemfuata kule kwa bodaboda, walisema sijui ni sehemu gani Dangote. Yeye akawa ameenda pale Goba Dangote, kumbe ni Dangote ya sehemu nyingine. Na yeye sasa baada ya kwenda kule alienda na bodaboda, baadaye akapata bodaboda mwingine wa kutoka kule ndio wakaja naye. Kule alikopatikana alichoma mpaka nyumba.
Alipochoma nyumba ya mtu kule ndio wakawa wamemweka chini ya ulinzi.
Na ndio amefika Dar es Salaam. Kuzimu sio utani. Kuzimu sio utani. Kafika Dar es Salaam siku ya kwanza kashatoroka.
She reached in Dar es Salaam for the first time and already escaped.
Ndio maana niliwaambia mahali hapa ni mahali pa rufaa.
That's why I told you this place is a place that fits.
Ni kesi ngumu mno hizo. Usije ukafikiri ni kesi ya kawaida hii.
It's a hard case. Don't think this is a normal case.
Na ni kweli hata binti yangu Lilian alisema hapa ulitamka kwamba ni mahali pa rufaa, kwa hiyo atafunguliwa tu.
Sawa.
Kwa sababu alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, tabia zote chafu, anakula mpaka ugoro. Alafu alikuwa ametoka pale nyumbani akawa anaishi mtaani.
Sasa mama ikaweje mkamleta sasa?
Sasa
Mkaenda wakamchukua huko wakamrudisha hapa.
alipomrudisha hapa ndio ulikuwa umemaliza kuonana na watu waliokuwa na kuona pale ofisini. Ulifika pale kwenye gari ndio na wao walikuwa wamefika sasa.
Naondoka.
Kwa hiyo ukamhudumia hapo hapo nje hapo. Ndio ukamfungua ukasema alikuwa ametupiwa pepo la chooni. Basi hiyo siku baada ya kufunguliwa tukaingia tukamtukuza Mungu. Wakati tunaondoka tumefika kule mbele, yeye akawa anataka tumwachilie atoke aende kuona watoto wake. Maana na kule alikokuwa alikuwa anaelezea habari za Geita wakati yuko Dar. Kwa hiyo watu wakashindwa
Maanake ufahamu haujatoka Geita.
ye ufahamu ulikuwa haujatoka Geita. Hata katika
Mwili uko Dar lakini akili ziko wapi? Geita. Mambo magumu haya.
ila wakati anazunguka alikuwa anaona anapanda milima, mabonde, anavuka mito, anavuka daraja lenye kamti kamoja. Wakati huo anasema ile milima ilikuwa ni ya Uganda. Kwa sababu amesoma kule mpaka akawa ameolewa kule, ndiye alitoka na
Sasa mama, tulipoomba mpaka leo umeona tofauti gani mpaka unakuja kutoa ushuhuda?
ni tofauti kubwa sana.
Mungu amemfungua ufahamu.
Mungu amemfungua ufahamu, amemtendea. Hakuwa hivi.
Hatoroki. Namuona hata hapa mimi naangalia sura yake, my friend amekuwa beautiful. Hebu mpigie Yesu makofi.
Hakuwa hivi, yani alikuwa ameishabadilika hata sura ulikuwa ukimwangalia unaona kwamba ni pepo fulani, sio yeye. Sasa hivi hata yani ile sura yake halisi imerudi.
Haya, tumsikie na yeye sasa. Aisha, habari yako?
Salama, shalom kanisa.
Shalom. Pigie Yesu makofi mengi katika jina la Yesu. Amen. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Linda Kamala.
Unasemaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa uponyaji. Namshukuru Mungu sana.
Nilipokuwa nakuombea pale nje ulikuwa unasikia nini? Maana ulikuwa unapiga kelele, una vurugu. Ulikuwa unasikia nini?
Nilisikia yaani kwanza ki western nilikuja kufunguka baadaye nikawa nasikia mkono ni kama nimepigwa shoti nauma sana. Na akili ikawa imerudi juu.
Kwanzia hapo hujajisikia tena kulewa, hujajisikia chochote.
Hamna.
Wala hujarudi tena kutoroka wala nini.
Hapana, maana hiyo siku ambayo ulinifungua, kesho yake sasa nikawa naona mapepo uso kwa uso.
Mapepo uso kwa uso hayajaamini kama umetoboa.
Wanakuja. Wakawa wananifanyia vurugu, wananionyesha mambo ya ambayo sio, na nikawa namwambia mama, muangalie huyu hapo, muangalie huko. Tukaanza kwa tunaomba, mimi mwenyewe nilianzisha maombi.
Ukaamka.
Ndio.
Sawa. Pe Yesu makofi mwanangu. Mwambie jirani yako usipoamka pepo atakuchezea.
Kwa hiyo baada ya hapo, ile siku ambayo nilikuwa nasikia, nilikuwa naona huyo mdada na mtoto fulani mfupi wananifuata, nikaanza kubuvunja, nikawa na maji ya baraka. Nikawa nasikia hapa ubongo huu na miguu, yani kama vinavutana, ubongo unawaka moto, miguu inawaka moto. Nikaanza sasa kukemea, naambia imetosha, yatosha, mmeniutesa mno, sasa hivi ni muda wangu na mimi Mungu amenikumbuka. Nikajimwagia yale maji ya baraka na mafuta. Nikakaa sawa, ikawa wanakuja, lakini kwa kweli Mungu akanishindia. Kutokea hiyo siku Sijawahi kuwaona tena.
Ukija kanisani unajisikiaje sasa?
Nasikia amani
Unamwabudu Mungu vizuri?
sana, kwa roho na kweli sana.
Unampenda Bwana? Hebu mpe Yesu makofi yako. Glory be to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Wow. Mama amalizie sasa. Hebu malizia sasa mama, ulitaka kusema nini?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu binti yangu alipotea kipindi kirefu na nafikiri ni zaidi ya miaka 4 au 5. Kwa hiyo yeye alipotoka pale nyumbani, mimi nilimtoa kule, aliugua figo, lakini tukaomba akawa amepona. Kwa hiyo alisema akatoka pale nyumbani kwamba anaingia mtaani kunikomesha, aniaibishe. Na kweli watu wanaojua kwamba yule mama anamjua Mungu, ndiye anaombeaga watu, ndio kila siku akosi kanisani, wakawa wanaona kwamba ni aibu. Lakini mimi niliendelea kumwambia Mungu, acha yani yawe matangazo sasa. Afanyike matangazo kwa tabia zake, ila sasa tunaporudi tunaenda kila mmoja ajue yupo Mungu anayeishi.
Piga Yesu makofi yako. Pe Yesu makofi ya heshima. Glory to Jesus.
Inawezekana mwisho wa wiki hii au mwanzoni mwa wiki ijayo tutaondoka.
Sasa mimi nitawasapoti nauli ya kurudi Geita polepole. Mpeleke habari njema Geita ya kwamba Yesu ni Bwana, si ndio kanisa? Inuka kanisa, inua mikono tumshukuru Mungu. Hii sio kitu cha kawaida.
This is not a normal thing.
Baba, tunakurudishia heshima na mamlaka na enzi ni vya kwako peke yako.
Father, we return all the honor to you and the authority back and the throne is all yours alone.
Asante kwa kumuokoa binti huyu, na naomba ile neema ya uinjilisti iwe juu yake.
Thank you for saving this lady. And I ask for that salvation.
Pokea upako wa kiinjilisti, nenda ukawakilishe Bwana Yesu.
Receive the anointing of gospel. Go and represent Jesus in the name of Jesus Christ.
Take it in the name of Jesus Christ. Nenda ukaeneze habari njema ya ufalme wa Mungu in the name of Jesus.
Amen.